Mkoba. Kwa sababu ilikuwa shughuli. But kuna vitu ambavyo katika shule ya msingi kwenye begi vilikuwa lazima uwe navyo. How can you forget? Kwanza kitu cha kwanza ambacho hutokosa ni kompasi. Unakumbuka hizi zile kompasi kama hili umejaza mapeni kama 13, mengine hayaandiki umeweka tu. Alafu umeweka vifutio kama vitatu, kingine umekata kwenye ndala. Ndio hivi remember, unang'ang'aniza hichi kifutio kinafuta peni. Subutu. Pamoja na kompasi, for the sake of self defense, how can you forget manati? Kitu kama hiki tulikuwa tukikosi hasa siku ya kufunga shule. Sasa kwenye ile njia anayopitaga mwalimu mkali, mbona atajikuna mgongo? Pamoja na hii, for the sake of mathematics, how can we forget vijiti? Unakumbuka vijiti was that time when mathematics was mathematics. Hivi unakumbuka enzi zile kuna lile swali lilikuwa linauliza, amegusa kuja kunitunza, like serious? Thank you. Mwingine jamani mwenye noti kama hii hapa nyekundu aniletee. The red one. But thank you very much. Lakini kipindi kile mathematics, unakumbuka lile swali lilikuwa linauliza watu watano walilima shamba la ekari 4 kwa siku 7. Alafu je, ni kweli mnakuja? Thank you. Jamani nakuja, thank you. Imefika 7,000. Hebu tuje mmalize. Noti nyekundu, hamna mwenye noti nyekundu? Hiyo inaendelea kuja. Thank you very much. Huyu dada nimempenda na gauni lake la mgongo wazi. Enda bibi harusi tu. Thank you for gauni la mgongo wazi. Maana raha ya nguo ya mgongo wazi, bibi usiwe na upele. Sasa unakuja na maupele mwenzangu kavae sweta ina huu. But I like for bibi harusi kitu soft. Sasa unakumbuka lile swali watu wawili, watu watano walilima shamba la ekari 8 kwa siku 6. Je, watu wanne watalima shamba hilo hilo kwa siku ngapi? Jibu hapo, hao wanne hawataweza tena kulima hilo shamba, limeshalimwa na wale watu wa kwanza. Sasa wakilima tena si watafukua mbegu. Ila kwenye hesabu, kipindi cha hesabu, do you remember wakati wa hesabu za tebo? Hivi unakumbuka hizo hesabu za tebo, mwalimu wa hesabu anaingia, fimbo ndio inatangulia. Alafu anawaambia kabla hamjamsalimia you have to revise ile 7 mara 1 7 7. Unakumbuka? Mwalimu wa hesabu alikuwa mbaya. Masomo yalikuwa magumu. Hivi mwalimu wa hesabu, you can see mwalimu wa hesabu is very beautiful. Mwalimu wa hesabu, mwalimu wa physics, wa chemistry, sura zao lazima ziwe zina makunyanzi. Oh, hallelujah. It was coming automatically. Sasa mimi nilikuwa napenda kukaa backbenchers. Na raha ya kukaa backbenchers, anayekaa mbele yako sharti awe ana kichwa kikubwa au kisogo. Akusaidia kujificha jificha wakati mwalimu anatafuta mtu wa kuvolunteer. Hivi do you know that awkward moment? Umejificha kwa mtu hivi wakati mwalimu katoa hesabu ngumu, alafu anasema naomba nani huyu ajitokeze, hapo unajificha hivi. Hata kwenye kujificha hivi, yule unayejificha mbele yako anainama kuokota kichongeo. You know that moment unamwangalia hivi unasema ni Zito amekutana na Dr. Slaa. Mwalimu unaweza kumsalimia shikamoo. That moment ilikuwa sio mchezo. Hatimaye nyekundu imekuja. Hebu mwenye nyekundu nyingine kama hii ailete tu. Maana ndio hivyo, mjini akili, nguvu kijijini kwenu. Wewe unatumia nguvu kuishi mjini huku, wewe uko hiki. Nguvu tunawaachia kina Francis Cheka. But also for the love of English, mimi nakumbuka hizi zile unaongea, Mnapiga story na wenzako, mnapiga story na wenzako. Kulikuwa hamna kitu kinaweza kunyamazisha. You know that thing, eh? Kama uvalishwe kibao kimeandikwa speak English. You know English, you can speak it very well when it is not forced, yeah? Kiingereza ukishaambiwa kuongea ni lazima huwa kina kawaida ya kupotea. Sasa usiombee umevaa, umeshavalishwa hichi kibao, Kiingereza kinakuja kwa kuungaunga, alafu mtu Unataka kusema Matembo ni rafiki yangu wa karibu. In English, Matembo is my friend of welcome. Hey, is also coming, eh? Kwa nini why stress? Ama unataka kusema usinifate fate bila sababu. In English, don't follow follow me without because. It's also coming, eh? Kwa nini? Lakini for the sake of girls, hatuwezi tukasahau sketi. Unakumbuka ukiwa unazunguka hivi ujue saa 4 imefika. Alafu kisketi kinatuna. Alafu kasketi kama haka hizi zile tunakaa chini. Hivi unakumbuka zile mnakaa chini na wenzako? Hata hapo mmeshakopeshwa ubuyu. Basi unachukua kile kipeke cha ubuyu, unakisugua, unamuunguza mwenzio. Walete. Sasa utajuaje kama mtu ni Mchaga? Asante. Asante sana studio. Lakini raha ya marinda kama haya ilikuwa inapendeza sana siku ya msuto. Na waliokuwa wanaongoza kwa kusuta wenzao ni wale wasichana wembamba. Maana ilikuwa huwezi kumsuta mtu sharti umsindikize na kawimbo. Ukishamsuta hapo nikusute, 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 nikusute. Sasa hebu nikusute, ngoja mama anakuja studio jamani, hela inakuja alafu why are you doing this to me? Thank you. Sasa ilikuwa hapo unasema nikusute, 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 hapo hujavaa mpya. Ukiwa umevaa mpya sasa. Nikusute, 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 nikusute. Ila baada pamoja na vyote, siku ya mahafali, hebu kile hapo. Siku ya mahafali, unajua sisi tulikuwa hatuna nyimbo sijui ya Rose Muhando, sijui nyimbo ya nini, ilikuwa mnatunga wimbo wenyewe wenyewe. For example, you are coming from here. Eh? Lazima unatunga wimbo na step yake. Kama unatoka hapa. Wanakonjera tunaingia, sikilizeni vinanda, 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 vinanda. Oh, vinanda. Wanakonjera tuna. Tena hapo anaoimbisha sio mtu yoyote, mtoto wa mwalimu. Na mtoto wa mwalimu hata kama ana sauti mbaya hamna kumsemesha. You have to leave her alone. Tena hapo sasa unacheza hivi, wanangojera tunaingia, sikilizeni vinanda. Haujajua kama mama yako amekuja. Ukijua mama yako amekuja unaanza kuchezea sifa. Wanakonjera tunaingia, sikilizeni vinanda. Sasa unajua kulikuwa kuna walimu, mwalimu akikuangalia tu hivi unajua mwalimu ananigombeza. Hivi unajua wale walimu, mimi kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Kaishozi, Dodoma Sekondari. Huyo mwalimu alikuwa akikuangalia dakika 5, akakuangalia uso kwa uso dakika 5, wewe mwenyewe unainuka unaenda kuomba msamaha. Sasa kuna walimu, mwalimu alimwangalia mwanafunzi akamwambia sogea huku. Sogea huku. Ikabidi yule mwanafunzi hapo hapo aimbe wimbo wa kutokea. Wimbo ule wimbo ulikuwa tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Mwalimu wetu katukonyeza tuna. But lastly, kwa kumalizia, as a special dedication, na comedy nyingi sana ukienda ukigoogle MC Pilipili Google au angalia YouTube utaona nyingine nyingi sana. Nataka nizungumzie about surprise. Nimefurahi sana kwa bibi harusi alipofanya surprise kwa mama. Naomba tumpige makofi. But you know surprise, you can't do surprise, eh? Ama katika mahusiano, ama katika surprise sharti lugha ya Kiingereza iwemo. Lazima you have to use English. Hata unapompigia, hello baby, can I give you surprise? You have to switch it in English. Huwezi kujifanya wewe unapenda sana kamusi utumie Kiswahili useme hello mtoto, naomba nikuletee mshangao.
Close your eyes. Eh? Amesha close your eyes. Alafu unamchukua kidole unakishika. Anajua kabisa kidole alichoshika sio kidole gumba. Bado anauliza, "Baby, what are you doing with my finger?" Mimi nitamwambia nataka nikukate kucha. Ingia kabisa and she can feel it. Bado anauliza, "Baby, what is going on? What is going on?" Sasa akifungua macho, you have to do it in English. Huwezi kusema elewi. Ah ah. Ukifungua